Nini ambacho leo mnaweza mkamwambia katika usiku wake huu, katika siku yake hii muhimu ya kuzaliwa?
Kwanza kabisa mimi Sandra, mama yake na Nasibu na mama yake Romeo. Yaani Romeo mimi ndo nilowalea, yeye na Nasibu. Mama yao alikuwa mfanya biashara, mama yake anasafiri, ananiachia mimi. Romeo na Nasibu nimewanyonyesha ziwa langu.
Wow.
Ndio maana napendaga kuwaita mapacha, ndio maana nawaita wote wanangu. Romeo nimemlea mimi, hajalelewa na mama yake. Kipaji chao yaani hicho kipaji cha Romeo na Nasibu ni zamani, toka wako wadogo walikuwa wanafanya mziki, wanapenda mziki. Hata kwenye ma birthday ya watu ya watoto, kuna dada moja pale Mwanne alikuwa na birthday ya mwanae, ikabidi na Romeo na Nasibu wakaenda kuingiza beat wakaenda kumwimbia birthday mtoto wa Mwanne, jina yake anaitwa Rahma, sasa hivi ameolewa, yuko Marekani. Nasibu mziki tuseme ndo alikuwa anapenda sana. Alikuwa anafanya nini? Anachukua nyumba zetu za Uswahilini, anachukua mlango, anafungua, anachukua kijiti, anaingiza pale, alafu anakipinda, anafanya mic. Romeo anashika kijiti, anapiga, anafanya beat, anafanya ndio gita.
Gita hilo.
Sasa hivi amekuwa mkubwa, Nasibu anaimba, Romeo ndo kama hivyo amekuwa DJ. Naombea dua nyingi sana wanangu, wazidi kupatana kama walivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi. Waendelee, wamesoma wote nursery shule moja, primary shule moja, mpaka sekondari, mpaka form 4 wanamaliza. Nasibu alikuwa anaitwa, siku ya kwanza nimempeleka Nasibu kusoma alikuwa na miaka 6, Romeo na miaka 7. Kuwapeleka huko ikabidi Nasibu akakataliwa, alikuwa mfupi. Romeo mrefu. Ikabidi kuwapeleka shule, ikabidi akakataliwa Nasibu, akaingizwa Romeo. Siku ya pili ikabidi mimi nikachukua cheti cha Romeo nikampelekea shule Nasibu. Kwa maana hiyo shule Nasibu alikuwa anaitwa Romeo Paul, Romeo alikuwa anaitwa Romeo George.
Okay.
Bwana Romeo Paul, habari yako bwana?
Kizazi kabisa.